Jumla ya kiasi cha shilingi milioni 145 zimefanikisha ununuzi wa gari jipya aina ya TATA ya Chama cha Walimu Tanzania CWT wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ambapo mkuu wa mkoa huo Said Mtanda ametoa wito kwa chama hicho kuajiri madereva wenye weledi na wenye kuzingatia kazi zao na kupenda vyombo vyao. Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi gari hilo kwenye viwanja vya halmashauri ya jiji la Mwanza, Mtanda amesema kuwa ni vyema gari hilo likatumika kwa malengo yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mahusiano ya walimu kutoka wilaya moja na wilaya nyingine kupitia kutembeleana kwa shughuli za kitaaluma pamoja na michezo mbalimbali.
Matarajio yangu wilaya zote awamu kwa awamu zitapata magari mazuri na ya kisasa ya namna hii. Tuajiri madereva wenye weledi, wanaozingatia kazi zao, wanaopenda vyombo vyao. Tusiajiri madereva ambao watalewa na kuendesha gari ya chama cha walimu na kusababisha ajali na kuleta hasara kwa chama cha walimu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongezeni sana sana kwa chama cha walimu mkoa wa Mwanza kuweza kununua basi zuri ambalo litafanya shughuli za chama cha walimu wilaya ya Sengerema. Hongereni sana. Ni matarajio yangu sasa gari hii itaenda kutunzwa vizuri, itafanyiwa service kwa wakati, lakini sasa mahusiano ya walimu wa wilaya moja na nyingine yataimarishwa kupitia magari haya. Nina hakika sasa walimu wakitaka kufanya michezo watakutana, kwa sababu wilaya zitakuwa na magari ya kuwaleta wanamichezo wao. Nina hakika pia washabiki wa Pamba Jiji kutoka Sengerema ambao ni walimu watapewa gari yao ya walimu ili tarehe 10 mwezi wa 8 waje CCM Kirumba kwa ajili ya Pamba Day. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuunga mkono jitihada za chama cha walimu mkoa wa Mwanza, lakini pia tutaendelea kushirikiana nao kwa karibu sana kwa kutambua kwamba kundi la walimu ni kundi muhimu sana katika mkoa wetu wa Mwanza.
Kwa upande wake, Mwalimu Magdalena Adolf ambaye pia ni mwakilishi wa vyuo vya ufundi kutoka wilaya ya Sengerema pamoja na katibu wa CWT kutoka wilaya hiyo hawakusita kuelezea furaha yao, huku akitoa pongezi kwa wanachama wote wa CWT kutoka wilaya ya Sengerema kwa kuweza kujitoa kwao na kufanikisha ununuzi wa gari hilo.
Kwa majina naitwa Magdalena Adolf Lucian, ni mwalimu mwakilishi vyuo vya ufundi Sengerema, wilaya Sengerema. Kwa kweli mimi napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza walimu wote wa wilaya Sengerema, maana pasipokuwa wao singeweza kufanikisha hili jambo kubwa la kupata gari kwa ajili ya usafiri, ambao usafiri huu utasaidia kwa mambo mengi kama walivyoeleza viongozi, katibu na mwenyekiti, kwamba huu usafiri utasaidia kwa vitu vingi, lakini pia hasa katika matatizo au mambo ya furaha. Walikuwa tunapata magari madogo hayakizi mahitaji, saa nyingine unakuta mnahitaji kwenda wengi kwa ajili ya kushiriki kwenye zile shida na changamoto wanazopata walimu, lakini kutokana na ufinyu wa gari na bajeti inabidi waende wachache, lakini kwenye hii gari watu wataona jinsi ambavyo Sengerema tuna umoja, tunapendana kupitia hii gari, na wao kubariki leo sisi kwenda na hii gari, mimi kwangu ni shangwe, ni furaha, na naamini walimu wako wengi sasa hivi wanaisubiri gari hii ifike ili waweze kuipokea. Tumepokea meseji nyingi, mpo wapi, mnafika saa ngapi? Kwa wana shauku ya kuona kwamba michango yao katika chama cha walimu imeweza kuleta matokeo mazuri, imewapa usafiri, sababu hili ni changamoto kubwa katika mahitaji ya walimu, wanahitaji sana usafiri. Kwa hiyo hii gari naamini ikitunzwa, sisi kama viongozi waandamizi tutaitunza hii gari na wale watakaoitumia kwa pamoja itatufikisha sehemu ambayo tulikuwa tunataka. Mimi napongeza chama chetu cha walimu, napongeza viongozi wetu wa wilaya, hasa sekretariat kwa wazo wakalipeleka kamati endeshi, likaja kwetu sisi wajumbe tukalibariki, tukapeleka mkutano mkuu, wakapo wote kwa pamoja wakalikubalia jambo hili, na leo nadhani watayaona matunda kwa sababu tayari tumekabidhiwa na mkuu wa mkoa, tuenda kulifanyia kazi.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Machera, ndiye katibu wa chama cha walimu wa Sengerema. Ni wilaya yenye halmashauri mbili, kwa maana halmashauri ya Sengerema na Buchosa. Ya, of course kama gari mnavyoiona Ni gari ya kisasa, ni gari bora, ni gari mpya ambayo tumechukua kwa ajili ya huduma kwa walimu wanachama. Kwa hiyo kama alivyoeleza mwenyekiti toka mwanzo ni kwamba gari itatumika kwenye huduma yoyote ile ambayo inamhusu mwalimu, inaweza kuwa ni matatizo au ni furaha. Walimu wanaenda pikniki, watu wanaenda tour, watu wanaenda kwenye mafunzo, kwenye semina, kwenye michezo. Walimu wako huru kuweza kupewa na kuitumia, maana ni gari yao ambayo imetokana na pato ambalo linakatwa kutoka 2% ya mishahara yao. Chombo kama hiki ambacho ni kipya, kimsingi kinahitaji weledi na lazima tupate dereva ambaye ana vigezo, kwa maana ana leseni ambayo inastahili kulingana na gari, kwa sababu hata gari hizi zina viwango, ili kuweza kuiendesha hii gari iweze kuwa salama na kuitunza, na hata pale inapokuwa ina shida, basi hao waweze kutuelekeza au kutueleza ili tuweze kufanya service kwa wakati, repair kwa wakati na mambo mengine ambayo yanaweza kuhusu hii gari iweze kudumu na kuwahudumia walimu.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.